Hali gani mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi cha UsafiriWako. Jina langu naitwa Benjamin Mzinga. Hapa nilipo nipo Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT, National Institute of Transport kwa lugha ya kigeni tunaweza tukasema hivyo ya Kiingereza. Lakini kubwa zaidi leo hapa, ushawahi kufikiria kuna lita moja, wengine wamekuwa wakizungumza, kuna mmoja wengine, kuna baadhi ya magari yanakwenda mpaka kilomita 10, lakini kuna mengine kutokana na sisi tu tofauti wake, mengine kilomita 8. Lakini hapo hatujamzungumzia dereva mwendeshaji wa hicho chombo. Yamkini lita moja badala ya kwenda kwenye kilomita 10 ikaenda kilomita 8, 9, hata 7 kutokana na mguu wa dereva na namna hiyo ya uendeshaji wake. Lakini hayo yote na mengine mengi, anaendesha vipi, inakuwaje, na sababu zipi zinazochangia pengine gari hilo lisiende kwa vile ilivyokuwa imekadiriwa na mtengenezaji kwamba lita moja pengine ende kwa kilomita 10 ikaenda kilomita 7 au kilomita 8. Ni kwa jinsi gani dereva anaweza akachangia hayo yote ikashuka zaidi? Mhandisi Michael Jackson Kyando kutoka Chuo cha Taifa cha Usafirishaji leo atakwenda kuzungumzia ni kwa jinsi gani dereva anaweza akachangia ulaji wa mafuta kwenye gari usiokuwa wa kawaida. Mimi naitwa Benjamin Mzinga, karibu sana kipindi hewani ni UsafiriWako. Naam, sasa niko naye mhandisi Michael Jackson Kyando kutokea Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Mhandisi, habari ya wakati huu?
Salama.
Karibu sana katika kipindi cha UsafiriWako. Watazamaji wanatazama sasa hivi, wana shauku, wana hamu ya kusikia ni kwa jinsi gani dereva anaweza kachangia ulaji wa mafuta tena usiokuwa wa kawaida, ile hali ya kwamba pengine gari linakwenda pengine lita moja kwa kilomita 10, imedesainiwa hivyo na msanifu yule.
Ndio.
Sasa mwisho wa siku dereva isifikie yale malengo, kukuta kilomita 1 kaenda kwa lita 7 badala ya 10, maana inategemea na yule dereva mguu wake na namna anavyotumia kile chombo. Hili likoje mtaalamu? Tusaidie hapa, maana watu wengi wamekuwa wakijiuliza, wengine mpaka wamewapa magari yao majina tofauti tofauti. Unakuta bwana, ile gari bwana usilishike bwana. Ile wengine kwamba wanaita ili nyonya damu. Sijui ili majina tofauti tofauti yale ambayo yamekuta yakiainisha kwamba magari haya hayafai, yanakula sana mafuta.
Sawa sawa.
Tusaidie.
Sawa, na nifikiri ni kwamba tunapokuwa tuna gari lazima magari yetu ya kawaida haya tunasema internal engine, hizo internal combustion engine lazima yatumie mafuta, hatuna namna yoyote. Lakini kuna utumiaji wa mafuta ambao ni wa kawaida kama ulivyosema kwenye utangulizi kwamba yule msanifu aliyesanifu lile gari anakuwa amesanifu na kusema kwamba itatumia mafuta kiasi kadhaa kwa muda kadhaa au kwa umbali kadhaa. Kila unapokuwa unakwenda tumetumia mafuta kiasi hicho ambao ni kawaida. Lakini inatokea wakati mwingine utakuta gari haliwezi kufikia hayo malengo ambayo yaliwekwa, kwamba lichukue liende kilomita kadhaa na liwe limetumia mafuta kiasi kadhaa. Sasa sababu ziko nyingi sana ambazo kuna zingine zinatokana na gari lenyewe ambao nafikiri tutakuja kuzizungumzia kwa gari lenyewe, lakini kuna sababu zingine ambazo za mazingira ambayo gari lile, sehemu ambazo gari linapita na inachangia kiasi, lakini kiasi kikubwa sana kinachangiwa na tunasema tabia za uendeshaji, ambazo tabia za uendeshaji zinachangiwa na yule operator mwenyewe ambaye ndio dereva. Kwa kuna tabia ambayo anaweza kazifanya zikasababisha matumizi ya mafuta yakawa ni zaidi ya yale ambayo yalikuwa yametegemewa, bila yeye kujitambua, bila yeye kujua kwamba anachokifanya kinakwenda kuleta shida kwenye matatizo ya mafuta. Lakini nini? Kwa sababu? Kwa sababu katika gharama za uendeshaji wa magari, manunuzi ya mafuta zinachangia kiasi kikubwa sana kwa gharama zote kwa ujumla. Kwa sababu gari linapotaka kutoka lazima liwe na mafuta kwa namna yote ile. Utakuta mtu anafikiria hivi gari la mafuta, mtu afikiri kwamba gari lina tairi nzuri au lina tairi baya au gari lina breki nzuri, lakini cha kwanza ni gari la mafuta, na ndio kitu ambacho kinakwisha haraka zaidi kwenye gari. Ukiweka mafuta lita 10, 15 kwenye gari la kawaida inaisha haraka. Yaani nafikiri ukienda trip ya kilomita 15 20 unatakiwa uweke tena mafuta mengine. Kwa hiyo utakuta binadamu huyu mwenye usafiri au gharama zile za usafirishaji, hata kama kwenye magari ya public, gharama kubwa ambazo tunazitoza kwenye daladala, kwenye basi ya mikoani zinatokana na gharama za mafuta. Kwa hiyo dereva anaweza kaa anachangia yeye mwenyewe kuona kwamba gharama ni kubwa zaidi, kumbe yeye mwenyewe anazifanya ziwe kubwa zaidi. Kwa hiyo kuna vitendo ambavyo anaweza kuvifanya dereva vikubwa katika usafiri vikaongeza gharama za usafiri ambazo mwisho wa siku anaanza kujilaumu.
Haya, vitendo gani hivyo sasa tuweze kufahamu ambavyo dereva akivifanya mwisho wa siku
Yeah. Sawa. Sawa sawa.
moja kwa moja vinapelekea mafuta yanakuwa, ulaji wa mafuta unakuwa ni mkubwa tofauti na vile ambavyo unavyostahili?
Sawa sawa.
Kwanza kabisa gari wakati linaondoka, ile tunasema take off, linavyoondoka, kuna madereva wengine wana tabia ya ku accelerate kwa haraka sana. Yaani badala ya kuondoka nalo taratibu, kuna madereva wana tabia tu hiyo, hasa kwenye magari haya ya automatic transmission ambayo tunasema gear zinajiingiza zenyewe, kwa sababu huna ile kuingiza ingiza gear, na yeye anaona kwamba likiondoka hapa, yaani gari likiondoka linaondoka haraka sana, unaona? Na mbaya zaidi ni pale ambapo gari lile labda ulikuwa hujaliwasha kwa muda fulani, yaani engine ilikuwa iko, engine tunasema ni ya baridi, cold engine, unawasha na kuondoka kwa kasi sana, kwa sababu kipindi hicho engine inakuwa ni ya baridi. Kwa hiyo engine ya piston zile hazitembei kwa urahisi, kwa sababu bado ni engine ya baridi na nini, na wewe unazilazimisha zikimbie. Kwa hiyo zitatumia nguvu kubwa sana kucounter ule msuguano wa ndani. Kwa hiyo mafuta yatakwenda mengi zaidi kwa kipindi kile. Kwa kilomita moja unaweza kujikuta umetumia hata moja ya tatu ya lita au robo. Unaona, mpaka engine ile ije stabilize ipate joto lake la kutosha na nini, wewe utakuwa umeshatumia kiasi kikubwa sana cha mafuta kwa sababu ya ile speed ambayo umeondoka nayo kwa nguvu, wakati ile engine haijapata joto lake la kutosha, na hata oil ile ambayo tunaiweka inakuwa haijatembea vizuri kufika kwenye maeneo mbalimbali vizuri. Kwa hiyo unaiondoa haraka na kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni jambo la msingi kwa dereva kutaka sasa afanye kile kinachotakiwa, aondoke taratibu. Yaani aondoke kwa tunasema gradually, speed ikiongezeka kwa kadri gari linavyozidi kwenda mbele, badala ya kuondoka kwa kasi.
Yaani gia zijipangilie zenyewe taratibu taratibu.
Yaani unaondoka kwa taratibu taratibu, huko ukiona kwamba sasa okay, na unaona engine nayo imekuwa nyepesi. Yaani ukifeel unaona engine imekuwa nyepesi, yaani unaongeza speed kidogo, unaongeza speed kidogo. Na vile vile kuna ile indicator ambayo inaonyesha kwamba joto la engine sasa limefika mahala pake. Kama itawaka ile au itafika mshale kwenye ile sehemu yake, au kuna ile kwa magari mengine unakuta inawaka taa labda ya blue, si ndio? Ilikuwa inawaka blue, nafika mahali fulani inazima, kwamba sasa naweza nika speed up kwa speed ambayo itahitajika, kuliko ukaanza ku speed up yani wakati tu una take off. Ile nayo ni mbaya, kwa sababu kwanza unajua gari inatumia nguvu sana kuondoka, yani ku counter ile force ya matairi ambayo imekanyaga barabarani. Kwa hiyo na ukichanganya na nguvu ambayo engine haijapoa na vile, kwa utakuta mafuta yanakwenda mengi sana.
Haya, mbali na hilo la kuondoka haraka haraka, pengine nini hasa kingine ambacho kinaweza kikachangia kwa namna moja nyingine sasa ulaji wa mafuta kwa huyo dereva?
Sawa sawa. Kingine hiki kinahusu sana madereva ambao wanaendesha magari ya manual wakati mwingine. Hata automatic, lakini manual zaidi. Kwamba kuna madereva ambao muda mwingi anakuwa anaendesha kwenye gia ambayo sio ya eneo hilo. Yaani unajua kwa mfano unaweza ukaweka gia namba 1, namba 2, na ukaja ukaweka namba 3, kuna gia namba 4 mpaka namba 5. Lakini ukaishia namba 3, ukaendesha kwa kipindi kirefu. Unaona, au namba 2 ukaendesha kwa kipindi kirefu, unaona? Au labda uko kwenye mlima, badala kuona kwamba ule mlima ni mkubwa, ukaanza kujiandaa mapema na gia ambayo inafaa mlimani, wewe ukaendesha na gia ambayo sio ya mlimani kwa kipindi fulani. Yaani utakuta wakati mwingine gari inaanza kama kufeli, wewe ndo unaanza kubadilisha.
Inaanza kama kusinzia hivi,
Anza kusinzia hivi. Sasa kitendo kile cha kusinzia, maana gari lime struggle kwa kipindi fulani. Sasa limeona kwamba halina namna yoyote na mafuta yale yamekuwa labda hayaendi ya kutosha kwenye engine, wewe ukaanza kubadilisha gia nyingine. Kwa hiyo itakufanya sasa uanze moja, mfano utakuja namba 2, namba 1, wakati huo mafuta yanazidi kutumika. Alafu kuna madereva wengine hajui yani mlimani aendeshe na gia gani, hajui kwenye mteremko aendeshe na gia gani, yeye anajichanganyia tu.
yeye anajichanganyia tu,
Unaona? Na kwa hatari zaidi kuna madereva wengine wanafikiri hata kwenye mteremko analiacha gari liwe free ndo aendeshe, atumie breki za kawaida za miguuni, kitu ambacho ni kosa kubwa. Kwa hiyo unakaa kwenye gia lakini unatumia labda unatumia retarder, unaona kwenye mteremko, unatumia engine brake
tunasemaga stop engine.
wakati mwingine unaona, lakini ni vitu ambavyo vinatumika hivyo kwenye miteremko, lakini wakati huo gari lipo kwenye gia ambayo inatakiwa. Unaona? Sasa inatakiwa uwe dereva ambaye unatumia gia sahihi mahala sahihi, lakini kwa kipindi sahihi. Na dereva mzuri ni yule ambaye anaangalia ile revs za engine, kwamba kama naondoka na gia namba 1 nime accelerate mpaka kwenye labda 2000, nibadilishe gia nyingine. Kuna mwingine anaweza aka rev, yani akaongeza mizunguko ya engine mpaka 3000 mpaka 4000, ndio kabisa gia nyingine. Utakuta gari inalia vibaya mno.
Ndo anabadilisha gia nyingine. Huna ulazima huo, lazima ujue gia moja kwenda nyingine natakiwa iwe kwenye engine iwe kwenye mzunguko kiasi gani, kwa sababu jinsi unapozidi kuongeza mizunguko ya engine kuwa mingi zaidi wakati mmoja, ndivyo mafuta yanavyozidi kwenda mengi zaidi. Sasa ndio hiyo, wakati mwingine utakuta madereva mnaweza mko wengi mnaendesha njia hiyo hiyo, lakini wewe mafuta yanaisha haraka, lakini wenzako wanakwenda wanarudi nayo mengine, lakini ya kwako wewe labda yameishia njiani, au ukirudi unatakiwa ongeze mengine. Sasa hiyo ndio tunasema hizo driving behaviors ambazo za kwako lazima uziangalie, na hata kama kuna msimamizi lazima akupe training au aagize watu, jamani, hebu tunaomba tufanye training. Maanake kama ni kampuni inaweza ikawa inapoteza hela nyingi kwenye mafuta ambayo yanakwenda tu kwa sababu ya uendeshaji mbaya wa dereva.
Tuzungumzie hili, ulivyozungumzia hivyo nimepata kukumbuka kitu kimoja hivi.
Yeah.
Kuna drive na kuna N kwa maana neutral. Sasa mwingine, dereva mwingine ana tabia ya kufanya, unakuta akienda anachochea, alafu baadaye anakuja kwenye N. Analiachia gari linakwenda lenyewe, baada ya muda anarudisha kwenye drive, kwenye D anakwenda. Huyu yuko sahihi na ni huyu anafanya anabana matumizi ya mafuta, ni tofauti na yule ambaye muda wote yuko kwenye D.
Of course yeye anafikiri kwa mfano tunavyosema wanafanya sana hao madereva wa daladala wakati mwingine kama anaendesha gari manyo, akifika kwenye mteremko, yeye wana Kiswahili chao wanasema amelipiga kofi, yani ile gia lever anaipiga kofi na kwa kwenye neutral position, si ndio? Alafu gari inakuwa linatiririka kwa gravity, kwa uzito wake lenyewe linakuwa linakwenda. Kwa hiyo ikifika mara fulani anaipa gia inaondoka. Sasa unajua neutral position kweli ni kwamba gari haitumii gia, tunasema gia ni mzigo, lakini kwenye magari ya kisasa haya wakati mwingine unaweza kukuta gari lile limepoteza yani calculation, limepoteza hesabu, kwa sababu gari za kisasa zina hesabu, inahesabu kwamba nipo kwenye gia namba fulani, magurudumu yanazunguka kiasi fulani, injini inazunguka kiasi fulani, kwa spidi hii ina maana tunakwenda kiasi hiki.
Sasa CPU hapo unaipotezea uwezo wake.
Umeipotezea kwa sababu inakuwa inaona kwamba magurudumu yanazunguka, si ndio? Lakini haipati signal kutoka kwenye gearbox kwamba gari iko kwenye gia namba ngapi. Kwa hiyo unaweza kukuta inaweza ikafika mahali fulani ikawaka taa au likawa gari likawa linakwenda kwenye, tunasema iko kwenye safe mode, kwa maana kwamba sasa inawezekana kwamba kule ile sensor ambayo ina sense mizunguko ya gearbox imeharibika. Kwa hiyo gari linakwenda, kwa hiyo wacha nilipe mafuta kwa kadri itakavyowezekana, maana siwezi kulicontrol tena. Yaani gari linakuwa liko nje ya control ya ile system, tunasema management yake ya electronic, kwa sababu haipati signal ile sahihi.
Kwa mafuta anaweza kaenda mengi vile vile licha kama umeweka neutral.
Yanaweza kaenda mengi zaidi kwa sababu ni cha kwanza umeweka neutral, kwa sababu ile control box ile ya ECU tunaosema inakuwa haipati signal mojawapo. Kwa hiyo ikasema okay, wacha atumie mafuta anavyotaka huyu bwana. Kwa hiyo ikaacha kukuratibia namna ya kutumia mafuta.
Sasa wakati gani tutumie neutral? Tunapotaka kulisukuma gari ama ni nini?
Of course pale unapotaka kuliweka neutral gari na unataka kusukuma unaliweka neutral kwa ajili ya kuliondoa kama lina fault. Si ndio? Unaweza kukuta gari lina fault, lina tatizo. Sasa unataka kulisukuma basi ndio inapotumika hapo. No, lakini vinginevyo tumia D au tumia zile namba zingine kwa ajili ya
D zingine pia. Sasa nataka kufahamu, kumekuwa kuna watu wamekuwa wakiwa wanatofautiana. Mwingine anasema bwana, kwa kweli bwana, kuna mama moja nyingine ukiendesha gari sana alafu baadaye ukapiga breki kidogo, mara tuta breki kidogo, tuta breki kidogo, mafuta yanakuwa yanaenda tofauti na ikiwa barabara ya moja kwa moja ya kunyoka.
Sawa sawa.
Mwingine anakuwa kuna ukakasi, mwingine anasema hata kama kunyoka, unakuta mwingine hapa na hapa kasimama, hapa na hapa kasimama, kusimama sana nako kuna maliza mafuta. Sasa watu wafunike nini? Nyinyi wataalamu mnazungumziaje katika hili? Tusaidie tukizungumzia maeneo yale ya mijini na maeneo yasiyokuwa mijini kwa ujumla wake, unalizungumziaje?
Unajua kama nilivyosema kuna utofauti wa uendeshaji wa gari ukiwa sehemu za mjini na sehemu ambazo ni nje ya mji. Kwa sababu nje ya mji tunaamini kwamba kwanza population ya watu ni ndogo, vile vile hata magari nao ni machache. Unaona? Na barabara nazo ziko wazi. Lakini mjini hapa ndo kuna hayo matuta matuta hapa na pale kwa ajili ya kumzuia dereva asiweze kuendesha kwa kasi, kwa ajili asisababishe ajali ambazo hazina mpango. Lakini kufunga breki na kuondoka kunasababisha mafuta kwenda mengi zaidi kuliko ungeendelea kwenda moja kwa moja. Kwa sababu gani? Nafikiri nimezungumza mwanzoni kwamba gari lina kizuizi kikubwa ambacho ni tairi na nini na barabara, ambacho sasa gari likiwa limerest, yani limerest au limepunguza spidi, liko kwenye labda kilomita 5 kwa saa au 10 kwa saa, linakuwa limejichimbia zaidi. Kwa kuliondoa hapo unahitaji mafuta mengi zaidi kuliko lingekuwa kwenye spidi labda 40 au 60 kwa saa. Kwa hiyo unahitaji mafuta mengi zaidi kuliondoa gari lenye spidi ndogo kuliko gari ambalo lina spidi kubwa. Sasa kitendo cha kusimama na kuondoka, maana unaposimama umelileta tena kwenye, yani limepumzika, liko rest. Alafu unaliondoa tena, unatumia nguvu kubwa zaidi. Kwa Unaposimama na kuondoka, unaposimama na kuondoka. Na ndio maana katika vipengele hivi hivi kuna namna ambavyo dereva anawajibika kama anataka kufanya uchumi kwenye mafuta, anawajibika kuchagua njia ambayo haina hivyo vikwazo unavyovizungumza Bwana Benja. Yaani kwamba nataka kwenda mara fulani, nikipita hii njia kuna roundabout nyingi, kuna taa nyingi, kuna matuta mengi, lakini hii haina matuta. Inawezekana ikawa ni ndefu zaidi, labda kwa kilomita 5 au 4 zaidi, lakini ikawa haina matuta hayo, haina vikwazo mbalimbali. Lakini nikiweka gia namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, naweza nikaendesha kwa namba 5 hata kwa muda wa nusu saa, nitakuwa nimesave mafuta kuliko ni mtu ambaye ameenda njia fupi, ambaye ameenda njia yenye matuta matuta, yenye mataa, yani unasimama unaondoka, unasimama unaondoka, unasimama unaondoka. Kwa hiyo hiyo inasababisha kwa sababu ya kucounter zile resistance, ile resistance ya tairi na barabara mara kwa mara, unaona, ambayo inatumia mafuta mengi zaidi. Kweli ni kweli kabisa, na sio ufukie sasa matuta kwamba nikifukia matuta nitakuwa na save mafuta. Sawa, utasave mafuta lakini utakuwa una uharibifu utakuwa umeufanya, vitu kama hivyo.
Unaharibu gari, unaharibu barabara kwa ujumla wake na ajali.
Na hata ajali kutokea ni rahisi zaidi kwa sababu tuta litarusha gari juu. Yaani tuta unajua ni kizuizi kibaya sana ambacho ukienda kwa spidi mbaya gari itaruka juu na unaweza kukuta umeshindwa kulicontrol, hatimaye ikasababisha na ajali.
Kutoka kwenye barabara.
Vitu kama hivyo. Kwa hiyo umenisaidia kuweka hicho kizuizi, yaani hicho kisababishi kingine cha mafuta kwamba yani kusimama na kuondoka, ambao ni mojawapo ya factor ambazo zinasababisha ulaji wa mafuta. Lakini kitu kingine ni kuna madereva ambao kwa kutumia magari ya manual haya, yani yeye kwenye clutch, ile clutch hautoki.
Mguu hautoki.
Yani akibadilisha gia yuko pale pale, yuko pale pale.
Ushashuhudia sana mara kadhaa hiyo. Naam.
Sasa ina maana gani? Unajua kwenye clutch assembly kabla kuna engine alafu kuna na clutch alafu kuna gearbox. Kazi ya clutch plate ni kuchukua mwendo wa engine kuleta kwenye gearbox kwa kutumia msuguano. Msuguano kati yake ile clutch plate na kitu ambacho tunaita flywheel. Inapokwenda inakwenda pale inachukua inaleta huko, si ndio? Lakini unapokuwa umekanyaga ile pedali ya clutch, manake umetenganisha engine inazunguka kivyake na gearbox nayo inazunguka kivyake, si ndio? Kwa hiyo hakuna mwendo ambao unakuja. Sasa wewe umeshabadilisha gia, umeweka gia namba 2, umeweka namba 3, unaona? Lakini mguu wako uko pale pale, yani kama unaogopa kuondoa, kama itakuwa ni mbali kwenda kukanyaga pale unapotaka kubadilisha gia. Sasa maana yake ni kwamba kwa namna fulani hivi umekanyaga ile clutch, na ile clutch kwa namna fulani hivi imeiacha ile flywheel. Yani kuna slip tunasema kati yake pale. Maana yake ni kwamba nguvu ambayo inakuja kwenye gearbox ni ndogo kuliko ile ambayo ungekuwa umeondoa mguu wote, si ndio? Kwa hiyo gari linakwenda lakini sio kwa nguvu yote. Kwa mafuta mengi yanatumika kuiendesha tu engine, sio kuiendesha gari. Kwa hiyo tunachotaka sisi kwamba ukishaweka gia ondoa mguu ili kusudi nguvu kubwa ya engine ije kwenye gearbox, hatimaye iende kwenye magurudumu iweze kuliendesha gari.
Iweze ku
Sasa unapoacha mguu pale, maana ni kwamba mafuta yanakwenda yanazungusha tu engine. Ni kama vile gari liko idle. Yaani kwamba nimewasha gari sijaondoka. Mafuta yanatumika kwa kiasi hicho, lakini gari aliondoki. Yaani liko limesimama pale. Kwa hiyo utakuta unatumia mafuta mengi sana kwa sababu muda mwingi gari lako liko idle. Ndio maana wanasema jamaa bwana yani ana mafuta mengi sana. Yaani gari kalio. Unajua kuna watu wengine wanaweza kafika hapa hata nusu saa gari inaunguruma tu. Yaani yeye hana shida ya mafuta. Lakini hajui wakati mwingine ndio tunasemaga hajui kama kunguruma kulika kwa mafuta yale. Sawa, una hela, mafuta yako ya kutosha, lakini jali na mazingira wenzako, unajua unapochoma mafuta ile pollution unayoifanya pale ni kubwa zaidi. Lakini kwa mtu huyu ambaye anakanyaga tu clutch pale, ni mtu ambaye anatumia mafuta mengi kuzungusha engine bila ile nguvu yote kwenda kwenye magurudumu. Ni kwamba inachukuliwa kidogo tu.
Tena unaweza ukauata clutch yenyewe vile vile.
Maana yake ndio hiyo, kwa sababu ile friction kunakuwa kuna slip ambayo inaunguza ile clutch. Badala unajua tofauti na ikikamata kabisa ni tofauti na ikiwa kama inateleza au ina slip hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha muhimu sana madereva takiwa wakielewe hicho, watoe mguu complete, anapotaka kuingiza gia apeleke mguu pale.
Kwa sababu ingine inabidi umuulize dereva wako kama ukisikia huo bwana clutch imekufa ama fundi akwambia bwana clutch imekufa, una matatizo ya clutch, unabidi ujitathmini mara mbili.
Hasa inapokuwa tunasema imeungua.
Imeungua, wanasema tena sio kufa maana ni kuungua.
Ni kuungua tukuta
Kama imeungua ina maana ujitathmini mara mbili kwa sababu haiwezekani kaungua, inaunguaje? Kuna mambo ya msingi ya kuzingatia pale kwamba kuna udereva mbovu ambao umeendelea hapo.
Upo namna ya kuendesha kwako sio vizuri. Yaani huendeshi tusemeje? Huendeshi kwa umahiri.
Pamoja na tunazungumzia tabia za uendeshaji wa dereva, unaweza kuchangia kwa namna moja nyingine ulaji wa mafuta, lakini kuna wengine wamekuwa wakidhani madereva wale ambao wamekuwa wakiwasha kiyoyozi kwenye gari, wakiwasha AC, wale nao wamekuwa wakichangia kumaliza mafuta.
Sawa.
Unakuta dereva mwingine unakuta ni mkali kabisa, ukitaka kuwasha, usiwashe, usiwashe. Ukiwasha hiyo mafuta yanakwenda. Tusaidie katika hili pengine, kwa sababu tunazungumzia namna bora pengine ya kuweza kumsaidia mtu akajua namna gani aweze kutumia chombo chake cha usafiri kisimletee madhara, kwa maana ya kumharibia masuala ya kiuchumi hapo.
Sawa.
Kwa maana unakuta mafuta na mengi mno yanakwenda, alafu unakuta ndio hivyo, mfuko wenyewe unakuta pengine haumtoshelezi, anapata shida, mwisho wa siku magari yanakuwa yanayapaki.
Ni kweli.
Tusaidie katika hili
Sawa. Ni kweli. Kiyoyozi ni mzigo kwa injini, na kila mzigo unapokuwa unaongezeka lazima injini itake mafuta mengi zaidi, kwa sababu kiyoyozi kina component wa compressor. Compressor ile inaendeshwa na injini. Injini inapozunguka inaizungusha compressor kwa ajili ya kucompress ile gesi na nini kusudi iweze kuwa na ile nguvu inayotakiwa. Kwa hiyo ni load. Kwa hiyo ni obvious au ni kweli kabisa kwamba kiyoyozi kina tabia ya kuongeza matumizi ya mafuta kwenye engine. Hiyo ni haina shida, haina shaka. Lakini issue ni katika mazingira gani? Kuna uendeshaji wa gari mjini kama nilivyosema, maeneo ya mijini, na uendeshaji wa gari maeneo ya nje ya mji. Na nimesema kizuizi kimojawapo ni ile makutano ya tairi na barabara, si ndio? Ndio kizuizi kikubwa cha gari. Lakini kuna kizuizi kingine cha gari ambacho ni upepo ambao gari linakutana nao au linaukata wakati linatembea. Na unajua kwa kadri gari linavyozidi kuongeza spidi kubwa, ule upepo unakuwa ni mkubwa zaidi. Sasa upepo unageuka unakuwa ni kizuizi cha gari, kwa sababu upepo normally unakwenda kinyume, yani unakwenda against na mwelekeo wa gari. Unaona? Kwa hiyo unakuwa kama unalizuia lile gari. Na unalizuiaje? Unalizuia kwa kukaa mbele, wakati mwingine upepo kwa kuingia kwenye vioo, kwenye madirisha, unaingia ndani. Kwa hiyo ndani ya gari kunakuwa kuna upepo mkali sana ambao unakuwa ni kizuizi cha gari kwenda mbele. Kwa hiyo dereva anawajibika kuongeza mafuta ili kusudi apate nguvu kubwa ya kushinda zile nguvu za upepo. Hiyo ina maana gani? Ina maana kwamba hapo liacha vioo wazi kwa sababu hutaki kuwasha kiyoyozi chako ili kusudi uweze kusave nini? Mafuta. Sasa tunashauri kwa wale ambao wanaendesha magari nje ya mji, ambao wanakwenda safari za mbali na yuko kwenye spidi kubwa zaidi ya 80. Kwa hiyo ni vizuri sasa akafunga vioo, akawasha nini? AC yake. AC itatumia mafuta kidogo zaidi kuliko angeacha vioo wazi alafu aanze kushindana na ule upepo ambao uko barabarani.
kwamba mafuta yangeenda mengi zaidi kuliko alivyokuwa amewasha AC. Kwa sasa ina maana nini maana yake?
Sana zaidi hapo.
Tunapokuwa tunaacha gari liko linaunguruma tu, alafu tumewasha AC pale, tumetulia pale, mafuta ina maana yanaenda mengi zaidi kuliko kawaida.
Kwa kweli kwa waendeshaji wa magari wa mjini, mafuta yanakwenda zaidi unapowasha AC na unakuwa umetulia, kwa sababu ile AC tunasema ni mzigo. Kwa hiyo mzigo unakuwa ni mkubwa zaidi pale unapowasha AC kwa sababu gari limetulia hapo hapo. Lakini kama linakwenda na sio mjini sasa, unajua mjini hapa spidi zetu 60 40, 60 40. Lakini kama inakwenda mikoani, tuseme imetoka Kimara kule kama unakwenda huko, au kama limetoka Mbagala kule nashuka kwenda Mtwara kule, basi wewe cha msingi funga vioo vyako, washa AC, utatumia mafuta vizuri zaidi kuliko ungeacha vioo wazi alafu AC ile ikawa umeizima na upepo ule ukawa unashindana nao barabarani. Upepo ni kizuizi kikubwa sana cha gari. Yaani tunasema sio gari tu, kitu chochote ambacho kina move, tunasema ile moving object yoyote ile. Hata ndege inapokuwa hewani, na ndio maana ndege imetengenezwa imechongoka mbele kwa ajili upepo ule uweze kupitiliza, isiwe ni kizuizi. Hata magari ya siku hizi umeona shape, unasema balloon, kwa maana gari iweze kwenda vizuri kwa ajili ya kupisha ule upepo, uweze kwenda, yani usitengeneze kizuizi cha mbele.
Ukata ule upepo.
Tofauti na magari ya zamani ambayo shape yake ya mbele ilikuwa kama mstatili, ambayo ilikuwa inatengeneza kizuizi kikubwa sana. Yote ni kwa ajili ya kufanya mafuta yatumike vizuri na gari liwe na spidi ambayo ilitarajiwa.
Tamara, kipindi cha UsafiriWako, una nini la kuzungumza la mwisho kumalizia sasa kwa watazamaji na wafuatiliaji wa kipindi hiki?
Sawa sawa. Jambo lingine la msingi ni kwamba overspeeding. Yaani dereva mwingine anapenda kukimbiza gari zaidi ya kilomita zile ambazo zinatakiwa. Na lazima ujue kwamba kuna maeneo ambayo gari linatumia mafuta vizuri zaidi kwa spidi. Una overspeed, una overload, yani vitu vile vyote viwili, yani kukimbiza gari zaidi na kuweka mzigo mkubwa zaidi kwenye gari lako, vyote vinakula mafuta zaidi. Kwa mfano ukiwa kwenye spidi ya tunasema maili 60 kwa saa, ambayo ni kama labda kilomita 80 kwa saa. Haya ni maeneo ambayo gari linaweza likatumia mafuta vizuri zaidi kulikoni ukaanza kuvuka 100 na kwenda 120 kwenda 150. Kwa hiyo kama unataka kutumia mafuta vizuri, basi jaribu kujifunza ni maeneo gani Nitumie mafuta vizuri, yani niendeshe kwa ajili ya kutumia mafuta vizuri kwa ajili ya spidi. Lakini hata overloading, yani usipende gari lako likawa linachukua mzigo zaidi ya ule uwezo wake. Yani kwa mfano umeambiwa pakia labda robo tani, maana kilo labda kilo 250, wewe ukaweka kilo 500 kila siku kilo 500, lazima gari lako lita consume mafuta zaidi kuliko ni kile kiwango cha kawaida.
Unaona pakia mpaka unakuta gari limekuwa limekaa upande hivi, afu linahangaika kwenye kilima
Limekaa upande au kwa nyuma sasa pale ni mafuta yanakwenda mengi. Kwa hiyo kweli utachukua mifuko ya simenti, utakwenda nyumbani utasema nimesave, lakini mafuta uliokuwa umetumia pale ni yale ambayo ungeweza yani ungeweza kwanza unaliumiza gari, cha kwanza unapo overload unaliumiza gari.
mengi mno
Lakini pili mafuta yanakwenda mengi zaidi kuliko kawaida.
kuliko kawaida. Haya,
Kwa hiyo hizo ni factors ambazo dereva anaweza akaziangalia tabia yake, hata bosi wa dereva anaweza akaangalia kwa nini dereva wangu anatumia mafuta mengi zaidi kuliko labda mwenzake au kuliko nini. Na wakaendesha hata kozi, tunayo kozi hapa sisi kama NIT tunayo kozi ya fuel management. Unaona, yani namna gani ya kumanage mafuta, ikiwa kuna mambo mengine, lakini mojawapo ni namna gani dereva aendeshe vizuri ili kusudi mafuta yaweze kutumika vizuri, na hatimaye kama ni kampuni, kama ni shirika, likajiendesha kwa faida, sio kwa hasara.
ikajiendesha kwa faida, sio kwa hasara. Haya, nikushukuru sana bwana. Shukrani sana.
Karibu sana.
Haya, mtazamaji wa ITV, huyu ni mhandisi Michael Jackson Kyando kutoka Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Kubwa zaidi amekuwa akizungumzia ni kwa jinsi gani dereva anaweza kachangia ulaji wa mafuta na hasa ule usiokuwa wa kawaida, ikiwa kama kuna baadhi ya mambo ya msingi hajayazingatia. Mimi naitwa Benjamin Mzee, kwa niaba ya wale wote ambao wameshiriki kipindi hiki tunasema hatuna la ziada kwa sasa. Hayo ndio tumekuletea hapo, umeweza kuyasikia. Cha msingi tu ni kuyafanyia kazi. Nikutakie tu utazamaji mwema pindi vinavyofuata. Kwa heri ni kwa sasa.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Daima, SUPERBRAND Afrika Mashariki.